Serikali imeshauriwa kuangalia namna bora ambayo vifaa vya kujifungulia vitawafikia moja kwa moja wajawazito bure, kwani bado wengi wao wananunua kwa sababu havipatikani katika zahanati na vituo vya afya ambako vinapaswa kutolewa bure. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT Kibaha Vijijini, Leila Hamud Juma, ametoa ushauri huo Januari 1 alipowatembelea wodini wajawazito na waliojifungua katika hospitali ya Mlandizi. Katika ziara hiyo pia Leila Hamud Juma ametoa misaada mbalimbali ikiwemo sabuni, maji na juisi, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea mwaka mpya 2018.
Kuja hapa kuwaletea zawadi kwa ajili ya mwaka mpya. Nimeona si vizuri kukaa nyumbani wakati kuna kina mama katika hospitali yetu hii ya Mlandizi. Nimekuja kuwaona, nimewaletea juisi, sabuni, biskuti, maji ya kunywa. Lakini pia nimeshtuka kidogo na changamoto niliyoikuta ya kina mama, vifaa kwa kweli ni tatizo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja hapo ambayo nimeikuta. Naomba serikali iwaone kina mama hawa ili wasaidie, kwa sababu changamoto nyingine kina mama wanatoka vijijini na hawana uwezo wa kununua hata kifaa kimoja cha kujifungulia. Hilo ni changamoto kubwa, naomba serikali itusaidie.
Muuguzi wa zamu katika hospitali ya Mlandizi, Mary Shayo, ameishukuru UWT Kibaha Vijijini kutumia sikukuu ya mwaka mpya kubadilishana mawazo na wajawazito na waliojifungua, kwani kundi hilo bado linakabiliwa na changamoto nyingi.
Hapa ni kuhusu vifaa vya uzazi. Vifaa vya uzazi ni vinatolewa kwa serikali, vinatolewa vichache sana, na inabidi sasa kwa uzazi wanawake wanaojifungua inabidi wazazi ndugu wachangie, kwa sababu vifaa ni vichache, vinatolewa asilimia 70 kama sikosei, lakini kwa kukidhi mahitaji ya wale wazazi haitoshelezi. Tunaomba kama serikali inaweza itusaidie msaada zaidi, kwa sababu inaonekana changamoto wazazi unapomhudumia mgonjwa hana vifaa, unamwandikia, saa nyingine hana hela ya kununulia vifaa, inabidi umwandikie, lakini inatokea changamoto nyingine, inatokea maneno mengine yanakuwa kwamba wazazi tunawaandikia na vifaa sisi hatuna. Wakienda kwenye duka la hospitali pale vifaa vyenyewe hamna. Ukiwaandikia kwenda nje inakuwa ni shughuli, ni shida. Tunapata changamoto kweli kwa.
Nuru Amos na Stumai Abdalla ni miongoni mwa wajawazito waliojifungua salama na wanaeleza namna walivyopata vifaa vya kujifungulia.
Hospitali kutoka Jumamosi. Nimepata kujifungua mtoto Jumamosi ya hiyo saa 8 mchana. Na vifaa nimekuja navyo mpira, pamba na vingine baadhi sivifahamu. Na vingine nimepata hapa hapa.
Na vifaa nimenunua pamba, mpira. Naomba serikali itusaidie akina mama.
Aidha, UWT ngazi ya kata Kibaha Vijijini, pamoja na kueleza lengo la kutembelea wodi hizo, pia imewataka wajawazito wawe wanawahi zahanati au vituo vya afya mapema na si kusubiri mpaka dalili za mwisho ya kujifungua, kwani kwa kufanya hivyo wanahatarisha maisha wao na watoto waliopo tumboni.
Zao na jinsi ya changamoto, kwa sababu sisi ni viongozi wa UWT na tunahudumia wamama, basi ilibidi tuje tuwakague wamama wenzetu jinsi changamoto wanazozipata. Changamoto tulizozikuta kweli, huduma nzuri, tunawashukuru wahudumu wetu, wanahudumia vizuri sana, isipokuwa vifaa vya kujifungulia ni vichache, vinafika vidogo kutokana na serikali wanavyovikabidhi, lakini havitoshelezi kutokana nini, wamama ni wengi na hichi ni kituo cha wilaya. Unaona? Kwa hiyo inatakiwa serikali izidi vifaa viongezwe ili viwasaidie wamama. Changamoto nyingine ambayo hodi za kina mama, maji ni machache. Mwingine anakuwa hajiwezi kutoka nje kukinga maji. Kwa hiyo inastahili anaweza akashinda bila kupata huduma yoyote ya maji. Kwa hiyo wajitahidi sana changamoto hodi za kina mama, maji yawepo mengi sana ili wasaidie wazazi.
Nikiripoti MCL Matukio, Juliet Ngarabali, Kibaha.